Now, popote utakapoona uvamizi wa nguvu za kipepo
Sasa, wherever you see attacks of the dirty spirits in your life,
kwenye maisha yako, kuna possibility ya hivi vitu sita haraka.
there is a possibility of the following 6 points.
Number 1, kuabudu miungu.
1, worshiping idols.
Ama unaabudu wewe
Or you are the one worshiping idols, or you the people in your family.
ama wanaabudu watu wa kwenu. Na usisahau, hakuna pepo lolote linatoka kuzimu isipokuwa limeitwa.
Don't forget, there is no demon that comes out of hell except it is invoked.
Amen.
Amen.
So maroho yote unaona wanadamu yanahama kwa huyu anaenda hapa, hayo maroho yote yameitwa kutoka kuzimu na wanadamu wa mwili wa damu na nyama.
So all the spirits that are moving around, all these spirits have been invoked by human beings.
So kwa kadri unavyoona watu wanateseka kwa mapepo, wewe jua ndivyo ambavyo wanadamu wanaongeza bidii ya kuyaita nini? Mapepo. Wengine wanafikiri wanaita mapepo ili wawasaidie, kumbe wanaita mapepo ili waendelee kuwaangamiza.
Some people invoke spirits thinking the demons will help them, but instead they come to disturb them.
So maabudu ya sanamu, maabudu ya sanamu
So worshiping of the idols.
ama kuabudu miungu.
Oh, worshiping idols.
Naongelea zile ibada za matambiko,
I talk about the worship of the dead people.
naongelea ibada za kwenda kwa waganga wa kienyeji.
I talk about worshiping of the native doctors.
Hizo zote ni alama ambazo zinainua roho chafu kukuataka.
All those are the signs which invoke dead spirits.
Kwa mfano wewe umeokoka alafu mama yako anaenda kwa waganga kwa ajili yako.
For instance, you are born again and your mother go to consult witch doctors.
Unajua kuna wamama ambao wengine wanasema, kijana wangu naona haoi.
There are women who say that, I see my son is having problems.
Unanisikia? Wewe unang'ang'ana na maombi, ribo shaka, ribo shaka.
You continue the prayers in church.
Ribo shaka, ribo shaka, ribo shaka.
You continue like that.
Mama yako anachukua jina analipeleka kwa sangoma.
But your mother is taking your name to the native doctor.
Anasema jamani, nisaidieni mwanangu ana umri mrefu haoi.
They say, the witch doctor, help, my son is of age, but he's single.
Haolewi.
He's single.
Na aendi kwa mganga tapeli.
And your mother does not go
Maana kuna waganga nao ni matapeli tu.
to a con native doctor.
Anaenda kwa wale waganga ambao wana invoke spirit, ambao wakisema unakufa unakufa my friend.
Is going to native doctors who invoke spirits that when they say you are dying, you are going to die for sure.
Wewe uko huko ribo ribosha, ribo ribosha, ribo ribo ribosha.
But you are there speaking in tongues, and your mother is consulting those mediums.
Kumbe jina lako limepelekwa kwa waganga wa
Not know your name has been taken to native doctors.
ili kwamba wanafikiri wanakupa msaada.
They think they are giving you help.
Sasa uwe na uhakika utakuwa ni mtu wa vita. Kwa nini?
So imagine you be the person of battles, because
Kwa sababu wewe unaenda kinyume na anachokifanya yeye.
you will have battles because you are going against what your mother is doing there.
So it's among of the way that demons attack people.
So hiyo ni njia mojawapo ambayo sasa mapepo haya yanashambulia watu.
Mko ofisini mnafanya kazi kwa bidii
You are in the office, you are working very hard,
na unafikiri timu nzima ni timu yako.
and you think the whole team is your colleagues.
Ero, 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 ero.
You are working very hard.
Hey, jamani tufanye kazi.
Let's work hard.
Tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi.
Let's work hard. Let's work hard.
Kazi ni zile nyimbo za TBC.
Work hard.
Jamani tufanye kazi.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa maendeleo mema kazini.
Ehe. Ehe. Sawa. Kwa hiyo unapata morali mwanangu. Unafanya kazi.
So you're working hard.
Kumbe wenzako nyuma wanasema huyu
So the people are saying, this one.
hapa hapakaliki vizuri.
Yeah, it's not okay.
Lazima tuweke vitu vyetu hapa.
Let's put our own things.
Kwa hiyo una habari, wanajua unaomba omba.
So they know you are praying.
Tena hata ulipokuja leo uliwatumia habari, niko mkesha. Amen. Niko Goba,
And when you go, you send them messages.
nitawatumia linki mwaya.
So I'll send you.
Na linki nao umewapa. Wao wanacheka wasema mwache jamani huyo.
So give them the link. They say, okay, leave him alone, man.
Wala msimshirikishe anayoendelea.
Don't share with him this.
Wanaendelea, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachukua madawa wanamwaga kwenye ofisi.
So they go to native doctors, they take the herbs, they spit, they put them in the office.
Wewe ukiingia kwenye ofisi namna hiyo unaanza kusikia usingizi usingizi.
When you get in the office, you start sleeping.
Kichwa kizito.
Your head is heavy.
Ukija hata hapo ukasinzia sio vibaya.
Even when you come out here, you slumber is not bad.
Kwa sababu umeondoka na vita huko ofisini.
Because you came from office to the battles and you are not aware.
Na huna habari, umekuja nayo hadi hapa.
You brought it here.
Maroho yanakupinga, huna taarifa.
The spirits are against you and you don't not aware.
Kwa hiyo cycle ya spirits za giza
So the cycle of the dark spirits is so wide
ni pana sana, kwa sababu wanadamu wameacha kutafuta msaada wa Mungu.
because men started to look for God help.
Sasa wanawekeza nguvu zao kutafuta msaada kwenye nguvu za giza.
Now they seek help from the powers of darkness.
Wengine kwa kujua
Some either by knowing or some by not knowing.
ama wengine bila kujua.
Na ndio maana kila mmoja lazima ajue namna ya kupambana na nguvu za giza katika nyakati hizi.
And that's why everyone must know how to fight the native demons this time.
Oh, okay. Wangapi wamepanda daladala walipokuja hapa?
How many people boarded the daladala when they came here?
Nyosha mkono, sio dhambi.
Not a sin, raise your hand.
Okay, Mungu awabariki sana.
God bless you.
Unajua mnunuzi wa ile daladala ni nani?
Do you know the owner of that daladala?
Unajua ilipotoka?
Do you know where that daladala came from?
Unajua chanzo chake ni nini?
Do you know the source of it?
Okay.
Now you are talking.
Wangapi walipita madukani wakanunua wakafanya stoku ya vyakula vyao kabla hawajaja hapa?
How many got in shops and bought stocks of food before coming here?
Okay. Unajua mwenye duka ni nani?
Do you know who the owner of the shop?
Unajua nguvu zake anazitoa wapi?
Do you know where the powers he uses come from?
Okay. So we are in a very serious cycle of spirits.
Well. Tupo katika kipindi ambacho kina mzunguko mkubwa sana wa roho.
Ngoja niongee serious hivi. Ni uongo kuamini ukitoka hapo ukakuta ile maduka yote Goba pale wote weupe.
It's a lie to believe that all the shops in Goba, they have nothing.
Yaani wamekaa tu, wametoa from nowhere, jamani nafungua duka la mtumba Goba. So wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanavimwagia vitu vyao madawa.
Every day. So some will go to native doctors. So they sprinkle their things with the herbs.
Mlokole kabla ya kuja hapo umepita ukanunua maji ya kunywa.
And the morning again, before coming here, you bought water from the same shop.
Umekaa hapo kwenye kichwa unasinzia, mwanangu, Mungu anakuona.
And you drink. And you are there. You are sleeping then God is seeing you.
Ninachokuonyesha ni kwamba ulimwengu ulivyo sasa ni ulimwengu wa kiroho zaidi ya kimwili.
What I'm trying to show you here, the world today is more spiritual than the physical.
So watu wengi wameenda kutafuta msaada kwa mashetani.
So many people have consulted the demons, the Satan,
Na kwa sababu hiyo spirit zinafanya kazi.
and because of that, the spirits are at work.
Jamani, nimeitwa kwenye interview leo.
I'm called for interview today.
Naombeni maombi yenu jamani.
Please pray for me.
Hii kazi nisipate kabisa, nipate kabisa.
I have to get this job. I need this.
Na unanyanyuka kwa nguvu zako zote.
And you wake up with all your powers.
Unaoga kama masaa mawili.
And you take bath for 2 hours.
Unakaa kama masaa matatu.
And you are in the mirror for 2-3 hours.
Unavaa vizuri, umekaa vizuri.
You dress smart. You are okay.
Unawahi kwenye interview.
And you got the interview.
Bosi wa kampuni unamjua?
Do you know the boss, the director of that company?
Unajua nguvu iliyo nyuma yake
Do you know the power behind that boss?
anayoitumia kwenye kampuni yake?
Do you know the power uses to run the company?
Kuna kazi zingine ukizikosa ni Mungu ameamua ukose.
When you miss some other jobs, it's God have decided for you to miss those jobs.
Na kuna kazi zingine ukizipata ni Mungu anakufundisha jambo.
And there are other jobs. When you get them, God is teaching you something.
Mlisikia ushuhuda wa binti moja, alikuwa anapambana na bosi wake.
You heard a testimony of one lady. She was fighting with the boss.
Kwanza akiingia ofisini namna hii anasikia vitu kama sisimizi vinatembea kwenye miguu.
When she enters the office, she feels like some ants are walking around.
Na hiyo ofisi kila mwaka lazima mfanyakazi afe, lazima.
And in that office every year, someone must die.
Spirits
Roho.
through worshiping those idols.
Roho kupitia kuabudu miungu.
Namba 2, through disobedience.
Jambo la pili ni kupitia kutokutii.
Always spirits takes advantage of our disobedience.
Mara nyingi sana hizo roho chafu zinatake advantage ya kutokutii kwetu.
Nilipokuwa mchanga, umenisikia?
Zinafaidika kutokutii kwetu. When I was young,
Always spirit takes advantage of disobedience. Kuna roho nyingi zinapokuvaa ni matokeo ya kukosa kwako utii.
a lot of spirits enter you because of your disobedience.
Nilipokuwa mchanga kihuduma, nilikuwa nikiona namwombea mtu kila siku mapepo anafunguliwa.
When I was small in the ministry, I used to see when I pray someone
Na ananyanyuka anasema, oh, namwambia aise, Mungu anakupenda.
and the demons are delivered, I said, God loves you.
Ungekufa eti.
You would have died.
Yaani wewe Mungu anakupenda.
God loves you.
Amekuwa na jambo lote hili.
God has saved you out of all of this.
Wiki ijayo unamwombea tena.
Next week you pray again the same person.
Wiki inayofuata unamwombea tena.
The next week you pray for again. You deliver him again.
Unamwombea tena. Unamwonyesha kama anapendwa sana na Mungu.
You show like God is loving that person.
Kuna wengine mavamizi yao ni matokeo ya disobedience.
Some of the attacks are coming out of disobedience.
So kupona kwao ni kuwaonyesha how disobedient they are to God.
So their healing depends on showing them jinsi gani wao sio watii.
Hawajanisikia ninachosema?
They don't hear what I've said.
Always spirit takes advantage of all disobedience.
Mara zote roho chafu zinafaidika na kutokutii kwetu.
So kuna wengine ambao badala ya kumwambia mchungaji kwamba Yesu anakupenda sana ili apone, lazima umwambie kaangalie kuna mahali haupo sawa.
Kwa hiyo, there are some, instead of telling the evangelist, God loves you to be healed, tell them, look around. There is a place something is wrong with you.
Wanasema mchungaji unamaanishaje?
They say, evangelist, what do you mean?
Spirits takes advantage of our disobedience.
Roho chafu Zinanufaika na kutokutii kwetu.
Yaani zinakumendea tu mahali ambapo unafanya errors.
They are only stuck where you commit an error.
Alafu zinaingia haraka.
And then they enter you quickly.
Zinafanya kazi.
They operate in you.
Hasa ni watu wangapi ambao ni watii?
So how many people are obedient enough?
Watii kwa Mungu, kwenye neno lake na kwenye maagizo yake.
Obedient enough to Lord, to God, in the area and in his instructions.
Biblia inasema katika Yakobo sura 4:7,
The Bible says in the book of James chapter 4 and verse 7, obey God and now detest Satan.
mtiini Mungu alafu mpingeni shetani. Nguvu za kumpinga shetani
The power to come against Satan
zinategemeana na nguvu za kumtii Mungu.
depend on your power to obey God.
Namba 3, what invite demons in people's life?
Third point. Nini kinaamsha mapepo katika maisha ya watu?
It is through drug addictions. Madawa ya kulevya, ulevi.
Drugs.
Unaanza kunywa
You started drinking
pole pole na hujajua ulevi una empower maroho.
slow, slow, and not knowing that drinking invokes spirits.
Okay. Hawajataka kuelewa. Siku Nuhu alilewa
The day Noah was drunk
ndo siku alileta laana
is the day he brought curse to his children.
kwa watoto wake. What does it mean?
Inamaanisha nini?
Kwa tafsiri nyingine, kama Nuhu asingelewa,
In other words, if Noah did not got drunk,
mapepo yasingempiga Ham na Sham.
the demons would not attack Ham and Shem.
Alilewa akabaki uchi.
He got drunk and remained naked.
Watoto wakaja wakauona uchi wake.
And the children came and saw his nakedness.
Alafu akapata taarifa kwamba uchi wake umeonekana.
And he came to know that his nakedness was uncovered.
Akajikuta analaani. Mlango ni nini?
He found himself cursing children.
Ulevi.
What was the gate? Drinking.
Kama we ni mlevi
If you are drunkard,
ama wewe ni mwathirika wa madawa.
or for you are the addict of maybe drugs, the drugs.
Madawa, unajua kuna watu wameokoka lakini wanatafuta bangi kwa mbali.
Some people have been, smoking, the Indian hemp, a small amount.
Na hawa ndugu waga ni waaminifu sana.
And these people are smoking weeds are so faithful.
Unaweza ukampa hata kupiga piga vyombo huku.
You can give them to operate, to play your instruments, not knowing that the weeds also contribute in that.
Lakini kumbe bangi nayo inachangia. Huko umeokoka unakula ugoro.
You are born again and you are sniffing.
Hamjamsikia kijana mmoja siku chache zilizopita hapa anatoa ushuhuda, Bwana amemuokoa na ugoro.
Someone was sent from the snuff tobacco. They were chewing snuff.
Unakuwa kama vile vinguchiro vile vyenye vidogo vidogo.
Mongoose.
Unakula vitu vyako. Na wakikukamata unasema acheni mambo, msiniingilie, msiniingilie. Hujajua ni kwamba una empower spirit. Na ndio maana watu wengi wanaokuwa addicted na madawa ya kulevya, mimi niseme tu kweli, kitakachookoa sio hizo sober houses.
Many people were
It is a serious deliverance.
drug addicts can be saved by
Kwa sababu kitu chochote kinachofika mahali ambapo huwezi kukiacha tena, maana yake kimekuwa spirit.
anything that you become addicted to, it becomes a spirit.
Ukishindwa kuacha masturbation, maana yake it is a spirit now.
When you fail to stop kujichua, that means inakuwa ni roho.
Addictions empower spirits.
Ulevi unaamsha roho chafu.
Wewe nenda kasome. Yesu mwenyewe
So go and read Jesus himself
alionya kwenye kile kitabu cha Luka sura 21 mstari 34.
warned in the book of Luke, verse,
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa moja na ulafi,
lest your hearts be weighed down with the carousing, drunkenness, 3, and the cares of this life,
mbili na ulevi, tatu na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
and that day come on you unexpectedly. The fourth point,
Kupitia tendo la ndoa, kabla ya ndoa
demons are invoked through the sexual intercourse before marriage or outside marriage.
ama nje ya ndoa, you invoke spirits.
Hivyo unaamsha roho chafu.
Niliwahi kusema mfumo mmoja hapa,
I once said one system here,
yeyote unayelala naye kabla ya madhabahu kukutangaza hapa,
whoever you sleep with, before the altar announce you,
umehamisha matatizo ya babu zake na bibi zake na vitongoji vyote vya kwao walivyo navyo, umehamishia kwako.
you moved all the problem of the ancestral spirit from their homes, what they have, and you shift them to yourself.
Na yeye amechukua matatizo ya uchawi na uganga wenu wote, ameondoka navyo.
And also the same, their problems are replicated to you.
Tuone kama utazini sasa.
See how if you can continue with that.
Saa zingine unaenda kuzini naye ni kwao ni waganga wa kienyeji.
Some, the one you're going to sleep with, in their family, they are native doctors.
Na tangu uzini naye unaota unapaa tu.
From the moment you sleep with them, you dream you are flying.
Huna habari kwamba ulizini na sangoma.
You don't know that you slept with the native doctor.
Yaani ukienda kuzini sasa hivi utakuwa na matatizo ya akili.
When you go to sleep with someone now to commit adultery, you will have some problems.
Ukiona mtu acheki wewe muangalie vizuri.
When someone not laughing, look at them very carefully.
Yule unayezini naye kabla ya madhabahu kukwambia azini naye,
The person with whom you sleep before the altar authorizes it,
maana yake umeamua kuhamisha matatizo yote alionayo.
that means you have decided to transfer all their problems,
Yani discouragement zote alizonazo,
all their discouragements, all the ancestral spirits of the grandfathers, and the failure and the fear and everything.
mizimu ya babu zake na bibi zake, roho za kushindwa na uoga wa ukoo wao. Kama bibi yake alikuwa muoga, na wewe utakuwa muoga kama bibi yake.
If the grandmother was so much coward, it would be like them.
Kama babu yake alikuwa mchafu mchafu, na wewe tabia uchafu utaanza.
If the grandfather was dirty, soon he will become dirty.
Kwa sasa hivi utakuwa unazini na mtu huku unajua mnabadilishana.
Now, you'll be committing adultery knowing that there will be an exchange.
Unamwambia nipe nikupe. Chukua mizimu yetu na mimi nakupa ya kwenu.
They say, give to me, I give to you. Take my ancestral spirits and you give me yours and I give you mine.
Oho. Baadaye utajua tu.
Later on, you'll come to realize.
Ndio maana unajikuta una vitabia hata hujajua vimetoka wapi.
That's why you find yourself having some kind of habits. You don't know where they come from.
Vimetokea wapi huna habari.
You don't know where these new habits come from.
Unajijua ulivyokuwaga na moyo mzuri umeupeleka wapi huna habari.
You know how you had good heart, but don't know where it is gone.
Mimi jamani nilivyokuwa mdogo.
You know, when I was small, oh, I had a very good heart.
Oh, niacheni kabisa. Sikuwa chui hivi.
I was not like this.
Sijui kwa nini nimekuwa siku hizi mkatili kama fisi.
I don't know. I don't know why I've become so cruel like a hyena.
Umekutana na mtu ambaye kwenye ukoo wao
You have come across a person whose clan, they were real.
walikuwa vicheche. Kwa hiyo wamekuambukiza na wewe hizo spirit huna habari.
Now they have imparted the spirit into you and you're not aware.
Kuna watu walivyoanza tu mahusiano na watu fulani, tabia fulani zikaanza kwao.
There are people, when they started relationships with certain people, certain habits started to emerge.
Mimi nakuangalia tu namna utakavyokuwa unaenda kwenye dhambi, utakavyokuwa unaelewa wewe mwenyewe uko kichwani
I'm looking at you at the way you'll be approaching sin,
kwamba naenda kuchukua matatizo yake leo.
and I'm going to offload, to download all their problems now.
Amen. Guest namba 8, naenda kuchukua matatizo yake leo.
So guess number 8, I'm going to download their problems.
Tugawane jamani, tugawane.
Let's share this.
Achukue matatizo ya babu zangu na mimi nichukue ya babu zake.
Let her take the problem of my grandfathers and we exchange.
Tufanyeje sasa? Tulishaanguka, tubu
What do we do now? Because we have already fallen.
na uvunje maagano, my friend.
And we have to repent and break the covenants.
Naongea serious, si wachekeshi, that is how it is.
Ndivyo ilivyo.
Libaba la watu linakusumbua huko ofisini.
Someone in office is disturbing you.
Na unalijua hilo libaba jinsi lilivyo.
And you know how that daddy is.
Lilevi na likitambi lake lilivyokaa.
The daddy with his tummy, you know, they're ugly and they're drunkard.
Halafu unaenda kabisa kuchukua ulevi.
And you go to take drunkenness.
Lingine unalielewa kabisa huko ofisini lilivyo kichaa.
Some of them you know in your office, the way they are, like zombies.
Lizezeta. Akili haifanyi kazi vizuri.
They're in the office, but they are zombies. Their mind not functioning well.
Kila siku anakuletea hata ya zombie, zombie, zombie. Mamama mengine unayaona ni mamama mazito.
Some women who see in the office, they are that big.
Lakini wewe kijana unakimbia huko.
But to a young man, you're running to them,
Watakunyonya damu.
they will suck out your blood.
Punga mikono yako namna.
Usipopunga una matatizo. Kuna tatizo unalo hawajajua tu wenzako.
If you don't wave, that means you have some problems.
Sasa hivi mtu akikwambia zini, mwambie baba, baki na matatizo yako.
If someone telling you, come, let's commit adultery, say, no, remain with your problems.
Na mimi na ya kwangu, baki nayo ya kwako huko.
I have my problems, remain with your problems.
Mwambie jirani yako, baba, baki na matatizo yako.
Baba, baki na matatizo yako.
I tell you.
Nakwambia,
Watu wanaomba Mungu ahame hapo, ahame hapo.
people say, uh-uh.
Na kuona unavyoomba nihame na sihami, niko hapo hapo. Mimi nakupenda hivyo hivyo hata kama una mke wako.
I love you in the same way it is as if you have your wife.
Hata kama una mume wako.
Even if you have a husband, I still love you.
Nifanye hata tairi la spare.
You can make me the spare tire.
Sasa huyo ukienda kulala na huyo, maana yake unachukua na matatizo ya mke wake pia
So if you sleep with that kind of a person, you also transpose the problem of the wife and also of that husband.
na ya mume wake. Unaona ngoma ilivyo nzito hapo.
Do you see how difficult it is?
Utanena kwa lugha mpaka Yesu aje mambo yabadilike.
You see how complex it is. You will speak in tongues until Jesus comes and nothing's going to change.
Sema fire.
Say fire.
Wanasema asante Yesu amerudi pale ndio inaisha hii. Okay, ngoja niendelee hapo hapo.